Mtandao wa Twitter hivi karibuni ulighubikwa na taharuki na mijadala ambayo ilihamia kwenye vyombo vya habari baada ya tajiri namba moja duniani Jeff Bezos na mkewe Mackenzie kutangaza rasmi kuvunja ndoa na kupeana talaka. Bezos ambaye ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya Amazon anatalakiana na mkewe, talaka inayomfanya mwanamama huyu kuondoka na kitita cha dola bilioni 35 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 84 za Kitanzania. Kwa pesa hizi Mackenzie anashika nafasi ya nne kwenye orodha ya wanawake matajiri zaidi duniani. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Mackenzie ameandika ujumbe unaosema, "Ninashukuru kwa kumaliza mchakato wa kuvunja ndoa yangu na Jeff kwa ushirikiano baina yetu wawili na watu wengine waliotutafuta kwa ukarimu. Ninatazamia awamu inayofuata ya kuwa wazazi wenza na marafiki. Nina furaha kumpa Jeff maslahi yangu yote ya kampuni za The Washington Post na Blue Origin na asilimia 75 ya hisa zetu za kampuni ya Amazon, pamoja na kumpa kura ya turufu kwenye hisa zangu ili kuchangia jitihada zake kwenye kampuni hizi zote. Nafurahia pia mipango yangu binafsi. Nashukuru kwa yaliyopita huku nikiyatazamia yajayo." Baada ya mwanamama huyo kuandika hayo, naye tajiri huyo namba moja kwa mujibu wa ripoti ya Forbes ya mwaka 2018 alitumia bando lake na kuandika ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Twitter. "Nashukuru rafiki na familia na wote waliotutia moyo na kutuonyesha upendo. Zaidi sana namshukuru Mackenzie kwa mchango wake na ukarimu wake katika kipindi hiki chote, na ninatazamia ukurasa wetu mpya wa kuwa marafiki na wazazi wenza. Katika kipindi chote tulichofanya kazi pamoja, uwezo wa Mackenzie umedhihirika wazi. Amekuwa mpenzi, mshirika na mama asiye wa kawaida. Amekuwa mwenye umuhimu, busara na upendo, na tunapoanza safari hii najua nitajifunza mengi kwake siku za usoni." Wawili hao walioana mwaka 1993. Mwaka mmoja baadaye walifanikiwa kuanzisha kampuni hiyo ya Amazon. Walijaliwa kupata watoto wanne. Japokuwa mama huyo anachukua mkwanja mrefu kutokana na kuachana na mumewe huyo, hilo halimtishi wala kumtikisa Bezos, kwani anabaki kuwa tajiri namba moja duniani. Hata hivyo, talaka ya wawili hao inavunja rekodi ya kuwa yenye makubaliano ya gharama ya juu sana baada ya tukio kama hilo la gharama kutokea mwaka 1999 ambalo lilimhusisha mfanyabiashara mkubwa wa Marekani mwenye asili ya Ufaransa Alex Wildenstein na mkewe Jocelyn ambao walidumu kwenye ndoa kwa miaka 21. Mchakato huo wa kutalikiana ulimfanya Jocelyn kupata dola bilioni 2.5 huku akilipwa dola milioni 100 kila mwaka kwa miaka 13 iliyofuata baada ya kuachana. Fedha hii ilikuwa ni tofauti kabisa na bilioni 2.5 aliyopewa kwa mkupuo walipokuwa wanaachana. Endelea kukaa karibu nasi kupitia Daily News Digital. Subscribe pia kama haujafanya hivyo ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News. Mimi ni Janet Mesomapya.